Na ile hali ya siku yule mama anakufa. Pale pale mchungaji akasimamisha yale mapepo, akamuuliza huyu mama alikufa mwaka gani? Akasema mwaka huu. Na huyu mtoto shida ilianza muda gani? Akasema nimekumbuka. Yaani siku mbili baada ya kumzika bibi yake, hii shida ndio ilianza. Tukalipua yale mamizimu, yule mtoto akapona. Na kwa utaratibu wa kule nilipokuwa, mchungaji akasema nitambatiza kwa jina jingine. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kiroho ninaelewa alikuwa anamweka wakfu, ilikuwa ina maana, lakini kwa utaratibu wa dini alimbatiza kwa jina jingine ili kumtenga. Akasema huyu bibi angekuwa hana shida, hana makorokocho, isingekuwa mbaya. Lakini huyu bibi naona amekufa na makorokocho. Sababu bibi mwenyewe kumbe alikuwa naye na viuchawi. Kwa alimlisisha mtoto na mikoba kupitia jina. Sasa mtoto mdogo hata miaka 5 hawezi kumsimulia hata anavyoviota. Nafikiri mnanielewa. Nimejaribu kukupa huo mfano wa kitu tulichokiona. Inua mikono yako, anza kumshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Paza sauti, mshukuru Mungu. Ndio, mshukuru Mungu. Maanisha naongea na mtu ambaye umebanwa jina lako, umebanwa. Mahali pengine Yesu anasema mtakataliwa sio kwa sababu yenu, lakini kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya jina langu. Mahali pengine anasema mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Unaweza kuwa hujarithi hilo jina, lakini nani aliyekupatia hilo jina? Korosh. Usinong'one, paza sauti tu. Mwite Yesu. Mwite Yesu. Mwite tu. Naona nguvu ya Mungu. Kuna watu walibanwa hapo. Kuna watu walibanwa hapo. Kwa hiyo hata nyota zao zikazimwa, zikazimwa. Lakini kuna majina mengine umepewa ambayo huyajui, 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 huyajui. Lakini wamekuunganisha nyota yako, nafsi yako na hilo jina. Ndio, ndio, ndio Bwana. Ndio, ndio. Yesu Nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia, nina haja nawe, mweza yote ni wako, ni wako kabisa, siku zote. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakuji. Oh Yesu, Yesu Baba, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakuji. Oh Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Inua mikono yako miwili, takuongoza haya maneno alafu yatamke kutoka ndani, lakini natamani uone Mungu kama amelileta hili neno, ni kwamba ni sehemu moja ya mlango uliokukwamisha, iwe juu ya ndoa, juu ya uzao, juu ya baraka, juu ya afya, juu ya elimu, juu ya kazi, juu ya biashara, juu ya uchumi, juu ya maendeleo yako. Ninaona mbele picha inanijia, kuna jina jingine kwenye madhabahu ya kiganga walikupa. Naongea na mtu ndio, inua tu mikono yako. Walikupa hilo jina. Mwambie Yesu, nimesikia maneno yako,
Yesu, nimesikia maneno yako.
nimejua umenituma neno hili ili kunikomboa,
Nimejua umenituma neno hili kunikomboa.
nimejua muhula wa kuinuliwa kwangu umefika,
Nimejua muhula wa kuinuliwa kwangu umefika.
nimejua muhula wa kupelekwa katika baraka umefika,
Nimejua muhula wa kupelekwa katika baraka umefika.
lakini umeona kipo kilichozuia.
Lakini umeona kipo kilichozuia.
Yakobo alikuwa na uhusiano na wewe wa kiibada mara zote, ila ulipofika muhula wa kumbariki ulimbadilishia jina la Yakobo ukampa jina la Israeli. Ibrahim alikuwa ni mtumishi wako, lakini ulipofika muhula wa kumbariki ulihitaji kushughulikia na lile jina. Ndio maana ulimwambia hautaitwa Abraham tena, bali jina lako litaitwa Ibrahim, kwa sababu lilibeba kusudi na kazi ndani yake. Hata Sarai mke wake ulimwambia hataitwa Sarai tena, bali jina lake ataitwa Sara. Hata ule mji wa Luzu ulipotaka ijengwe madhabahu yako, haukutaka utambulike kwa jina la Luzu tena, Bali uliubandika jina ukaitwa Betheli. Ndivyo ulivyo e Bwana, nami ninakuja kama Yabesi. Yamkini kuna jina lililobebeshwa limetengeneza aina ya maisha fulani, maisha ya huzuni na kilio, maisha ya kukata tamaa, maisha ya misiba, maisha ya magonjwa, maisha ya giza. Lakini nimekuja kwako leo. Yakobo alikuwa mwanao na alitembea kama Yakobo, ila ilipofika saa ya baraka ulimpa jina jipya, e Bwana, lililotoka kwenye kinywa chako, nami nimeitwa mwenye kuachwa. E Baba, leo ninaomba macho yako yakatazame wale walionibatiza ili jina, walionitaja kwa mara ya kwanza, wakaniita kwa jina hili, e Bwana, nafasi zao, uhusiano wao na Mungu au madhabahu yoyote, ili Bwana niweze kutoka mahali hapo. Yatosha namna niliyotembea. Ikiwa mimi mbingu inaniona ni mbarikiwa, lakini duniani ninaishi kama aliyelaaniwa. Ikiwa mbingu inaniona ni mwenye kicheko, lakini duniani nimekuwa ni mwenye huzuni na machozi. Ninajua sio mpango ulioniwekea Baba, ila umenifunulia shauri hili leo. E Baba, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sema mimi ninaitwa kwa jina hili. Matatu tu. Rudia tena mara ya pili kwa sauti, mara ya tatu, maanisha. Sema jina hili kuna mahali limetoka. Jina la Yohana kuna mahali lilitoka. Jina la Yesu kuna mahali lilitoka. Jina la Isaka kuna mahali lilitoka. Jina la Sara kuna mahali lilitoka. Jina la Betheli kuna mahali lilitoka. Sina uhakika sana ya Bwana, asili ya hili jina langu limetoka kwenye madhabahu gani? Limetoka kwa kinywa cha kuhani gani? E Baba, ninaomba toba kwa ajili ya misingi ya jina langu. E Baba, ninaomba toba kwa ajili ya chanzo cha jina langu. E Baba, ninaomba toba kwa ajili ya siku ya jina hili lilipoanza na taarifa yangu ilipotoka. E Mungu, ninaipeleka damu ya Yesu ikapate kufuatilia hapo, ikapate kufuatilia hapo. Yamkini ninaitwa mwenye kuachwa, yamkini ninaitwa ukiwa, yamkini ninaitwa masikitiko, yamkini ninaitwa taabu, yamkini ninaitwa shida, yamkini ninaitwa sikujua, yamkini ninaitwa mateso, yamkini ninaitwa laana, yamkini ninaitwa aliyekosa, yamkini ninaitwa njaa. Kwa tafsiri yao, ijapo nje inaweza ikawa inatamkwa vyema, lakini maana yao imebeba tafsiri nyingine. Sema mchana wa leo mbingu ziwe shahidi ya Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Sema ninakataa ile tafsiri yao na ile roho iliyokaa nyuma ya hili jina. Leo ninakataa, leo ninakataa, leo ninakataa, leo ninakataa, leo ninakataa, leo ninafuta, leo ninafuta, leo ninafuta, leo ninafuta, leo ninafuta, leo ninafuta, leo ninafuta kwa damu ya Yesu, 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 kila mapepo yanayomiliki jina lako achia leo. Hebu omba, shughulikia, achia leo, toka kwa jina la Yesu. Sema na majina ya watoto wangu yaliyotungwa na wale wakwe, leo ninayakomboa, leo ninayakomboa. Lile jina la mradi wangu, lile jina la kampuni yangu, lile jina la biashara yangu, leo Baba ninalitakasa. Waliopata majina hayo, e Bwana, hawakufanikiwa. Sema hao walio majina walikufa wa kawaida, nami nimebeba majina yao. Hawakufanya mambo makubwa, nami nimerithi majina yao. Hey, Yesu Kurush. Jesus, Jesus, Jesus. Sema kila utambulisho uliobeba jina langu, uliobeba nafsi yangu, kwa majina ya babu zangu, kwa majina ya bibi zangu, upande wa baba zangu, upande wa mama zangu, iwe ndio walionirithisha majina hayo. Mimi kutoka ukoo huu taje jina, mimi kutoka ukoo huu wa kina Sanga, taja na katikati, maana yake hilo linaweza kuwa kubwa. Ukoo wa kina Momo, ukoo wa kina Sinjirandiki, ukoo wa kina Simama, ukoo wa kina Rutinji, ukoo wa kina Salei. E Baba, ninaileta ukoo wa kina Sawasawe, ukoo wote e Bwana, e Mungu, ninauleta mbele yako kwa majina yao, kwa majina yao, ambapo na watoto wangu wametokea hapo. E Baba, ninasimama mbele yako, sema leo ninakata rufaa kwenye baraza la Bwana. Sema leo ninakata rufaa kwenye madhabahu ya Bwana, kwa hiyo damu ya Yesu. Sema ni kweli ya Bwana, nimetambulikana kwa kitambo kidogo kwa majina hayo, nayo yametumika kunikwamisha mahali, nayo yametumika kuzuia baraka zangu, nayo yametumika kunifungia hatua zangu. Sema mchana wa leo, anza kuomba, taja maneno yako. Rapatalabako ondalabasandalabako ondalamandeli ya mandalaba oya makori ya mandiririko.
Katika jina la Yesu Kristo ninafuta kila jina, kila jina lisilofaa, iwe ni jina limetoka kwa babu, iwe ni jina limetoka upande wa mama yangu, kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu, ninafuta kila chochote, jina lolote ambalo liliingia kwa njia ya maagano, kwa jina la Yesu Kristo ninafuta, ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninaliinua jina kwa jina la Yesu Kristo, ninafuta kila jina linalosimama ambao adui anapatia mlango wa kuweza kuingia, anapatia mlango wa kuweza kupenya. Katika jina la Yesu ninafuta, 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 ninafuta kwa jina la Yesu Kristo. Ninakamata kila roho, kila roho inayofuatilia jina langu, inayofuatilia jina la mama huyu, inayofuatilia jina la baba huyu, inayofuatilia kazi yake, inayofuatilia kwa jina la Yesu, kupitia jina lake ambalo lilopewa, alipewa na babu yake, ulipewa na mama yako, ulipewa na mtu yeyote, kwa jina la Yesu Kristo, jina lolote linalosimama badala yako, linalojitambulisha kabla yako, kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu, ninaharibu, ninaangamiza, ninateketeza nguvu za giza, majini, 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 majini yanayopitia jina hilo, majini yanayopata uhalali kupitia jina. Rapa sakapa, rapa sakapa, rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa. Ninaamuru, ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu, ikaweza kusafisha, ikaweza kutakasa, iwe ni jina la ukoo, iwe ni jina la babu, iwe ni jina la mama, iwe ni jina lolote, kwa jina la Yesu Simama kwa ajili ya kampuni ya kaka huyu, lililosimama kwa ajili ya kampuni ya mama huyu, lililosimama kwa ajili ya ofisi, nalo ndilo linatambulisha ambalo limefanya hata kukwama. Inawezekana wakati analipa erikasakapa rapasakapa rakarabashaka rikoroboshandarabo, na iachilia damu ya Yesu ikaweza kufuatilia, ikaweza kufuatilia hata kizazi chake, ikaweza kufuatilia hata ukoo wake, ikaweza kufuatilia kwa jina la Yesu, ikafuta kila uhalali, ikafuta kila uhalali uliokamata, uliokamata, uliokamata kupitia jina, kila uhalali ulioingia kwenye familia hiyo, ulioingia kwa jina la Yesu. Mapepo yanapitia jina hilo, majini yanapitia jina hilo, mizimu yanapitia jina hilo, jina, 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 kwa jina la Yesu Kristo ninafuta kupitia jina la Yesu, ninafuta kupitia jina la Yesu. Rapasakapa rakarabababababa rikapasakapa rapapapapapa. Futa, futa, futa jina, futa lile jina ambalo limesimama linalokukwamisha, jina lisilofaa, jina lisilofaa, kwa jina la Yesu Kristo. Iachilie damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu, damu inenayo mema, damu inenayo mema, damu inenayo mema, ikaweza kusafisha, ikaweza kusafisha kwa jina la Yesu Kristo, ikasafishe jina lako, ikasafishe jina langu, safisha jina la mama huyu kwa jina la Yesu. Pepo wachafu, pepo wachafu, nguvu za giza, mizimu, mizimu, majini, uchawi, kwa jina la Yesu, mnaopitia jina la mama huyu, mnaopitia jina la dada huyu, mnaopitia jina la kijana huyu, mnaopitia jina la ukoo wao, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kuharibu biashara yake, mnaopitia jina la dada huyu kwa ajili ya kuharibu kazi yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninafuta kila majina, kila majina yaliyokuja kwa jina la Yesu Kristo. Rapasakapa rakarababababa rikopasakapa rangarababababa rapasakarabo rikorobo shandarabo rindorobo sikiribo rikarabashakapa randorobabababababa rabababababababa rapapapapapapapapa rapapapapapapa. Ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, kila chochote kilichosimamia jina lako kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, kila chochote kinachopita kupitia lile jina ambalo lilopewa na bibi yako, lilopewa na babu yako, ulilopewa na shangazi, ulilopewa na ukoo, kwa jina la Yesu Kristo, ninakamata hizo roho, ninavunja kila maagano, ninakamata kwa jina la Yesu Kristo. Rakasaka rikorobosheke rindoroboseka rapasaka raboshe yekerebosikiribosakata rienderebosikiribosha rapapapapapapa rapapapapapa rapapapapapapapa rakakakakakakakaka rapapapapapapapa papapapapapapapa rakasaka rabo rikarabababababa. Usitulie, hebu haribu, hebu haribu kila vyanzo, kila vyanzo, kila vyanzo vinavyoharibu maisha yako kupitia jina lako. Hiyo ulipewa mwenyewe, hiyo ulijipa mwenyewe, hiyo ulipewa na wazazi, katika jina la Yesu. Rapasaka.
Endelea kuharibu, endelea kuharibu, endelea kuharibu. Sema ninaharibu kila mifumo kupitia hilo jina leo. Tamka, ninaharibu kila mifumo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema jina nililorithi, lolote nililorithishwa, liwe kwa wajomba, yale majina ya wajomba walioachilia na roho zao. Sema leo ninajitenga, leo ninajitenga, leo ninajitenga, leo ninajitenga. Iwe ni jina la mashangazi, leo ninajitenga. Iwe ni jina la babu, leo ninajitenga. Iwe ni jina la bibi, sema ninajitenga na roho yoyote ya uharibifu inayofuatilia jina hilo, inayodai jina hilo, ile roho ya kurithi kwenye hilo jina, zile tabia kwenye hilo jina, ile mauti kwenye hilo jina, ile laana kwenye hilo jina. Sema leo ninajitenga nazo kwa jina. Iwe ni jina lililotokana na tukio, leo ninalibatilisha, leo ninalibatilisha, leo ninalibatilisha. Iwe ni jina kwa sababu ya mtu alilipenda na hajajua mwenye hilo jina chimbuko lake, leo Bwana ninabatilisha kwa damu ya mwana kondoo.
Sema ninaliinua sasa jina langu kama ilivyoandikwa kwenye Mwanzo 12, katika kubariki utanibariki na kulikuza jina langu. Ninalitoa mahali lilipobanwa, ninalitoa mahali lilipofukiwa, ninalitoa katika hilo shimo, ninalitoa kwenye hilo kaburi, ninalitoa kwenye huyo mnyama, ninalitoa kwenye huo mzoga. Sema walizika hilo jina kama Lazaro alivyofufuka. Sema ndivyo ninavyolifufua leo. Kama Yesu alivyofufuka, na hilo jina ninalifufua. Sema hilo jina walilonipa la kuachwa, la utasa, la mauti, la ufukara, la magonjwa, jina lolote lenye maana mbaya, leo ninatengua, leo ninatengua, leo ninaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ninaliungamanisha jina langu na jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaliunganisha jina langu na jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tamka mara ya pili, mkono mmoja huku unapiga kifuani. Sema ninaliungamanisha jina langu nikilitoa kwenye vyanzo vya vilipotoka. Leo ninaita nafsi hii mimi kwa jina hili, na mimi nitatambulika kama Hefsiba leo. Maana yake aliyeitwa, aliyekumbukwa. Leo nitaitwa mbarikiwa, leo nitaitwa heri, leo nitaitwa heri, leo nitaitwa shujaa, leo nitaitwa jemedari, leo nitaitwa aliyefanikiwa, leo nitaitwa mshindi, leo nitaitwa mshindi. Leo mimi ni mshindi. Sema jina langu ni mshindi, jina langu ni aliyebarikiwa, jina langu ni aliyestawi, jina langu ni mama wa mataifa, jina langu ni baba wa mataifa. Sema na jina la biashara yangu nalo limebarikiwa kwa damu ya Yesu. Sema ninaichukua damu ya Yesu, ninainyunyiza kwenye hili jina, ninaondoa giza, ninaondoa uharibifu, ninaondoa sheria ya dhambi na mauti, ninaondoa maagano yaliyosimamia hilo jina, ninaondoa mikataba, ninaondoa mapando kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ili jina limeinuliwa, nami Bwana niko tayari kuliombea jina langu. Ninalitoa mahali pa maficho, ninaliweka kwenye malango, ninalitoa sirini leo, ninaliinua juu ya Bwana. Hili jina linaenda kujulikana. Mashariki linapita, magharibi linafahamika, kusi linafahamika, kaskazi linafahamika, kila mahali watakaposikia jina langu, sema hofu ya Bwana itatamalaki hapo. Sema utisho wa Kristo utatamalaki hapo. Sema iwe kwenye vikao vya uharibifu, wakitaja jina langu tu, hilo jina liwe silaha, hilo jina liwe moto, hilo jina liwe moto, hilo jina liwe moto. Weka mkono wako kifuani, alafu inua tu mkono mwingine juu, inua. Ndio, kuna nguvu ya Roho wa Mungu inapita. Baba mwema, wamekiri kwa vinywa vyao, kwa sababu kulikuwa na muunganiko na hilo jina, wakaweza kuwachukua kuwaweka kwenye maduka wakawatumia, wakaweza kuwachukua kuwafanya misukule, wakaweza kuwachukua kuwafanya watumwa, wakaweza kuwachukua kuwafanya walichowafanya, wakaweza kutengeneza na magonjwa, wakaweza kutengeneza na uharibifu, na watu hao wamepita mahali pagumu. Leo Baba, ninawakomboa kwa majina yao. Vile vitabu vya giza, toka mapepo, pepo uliyosimamia hiyo ajenda, moto toka kwa jina la Yesu. Na washa moto, na washa moto, na washa moto, kila ulicholishwa kupitia hilo jina, tapika moto leo, napasua leo, napasua leo, napasua ile roho ya magonjwa, moto toka, toka. Haya, piga kelele hapa, piga kelele hapa, piga kelele hapa. Wewe bibi, wewe shangazi, wewe mjomba, haya toka hiyo mizimu ya majini, hayo majini leo toka.
Hayo mapepo leo toka, achia hayo, ng'oka hayo, ng'oka hayo, ng'oka, toka, achia hiyo nafsi, achia, touch, achia roho ni moto, piga kelele toka, piga kelele toka. Haya, nawasha moto leo, napasua lile jina leo mnalomuita kwenye hiyo madhabahu, ninaliona hilo jina leo umeliweka na hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, leo nawasha moto, moto, ndio, piga kelele, ondoka, toka mapepo, majini, uchawi, wewe unayemuita kwa hilo jina akiwa amelala, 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 hilo jina leo linawaka moto. Wale watoto waliopewa jina lile, jina Asha, lile jina Asha, leo ninawasha moto. Hilo jina, hilo jina Mwamtungo, leo ninawasha moto. Hilo jina, hilo jina Sikuzane, leo ninawasha moto. Hilo jina Tabo, leo ninawasha moto. Hilo jina Mateso, leo ninawasha moto. Hilo jina ni moto, toka, toka kwa damu ya Yesu. Korosha darabaku rinda ramandusa. Ndio, achia hilo jina la huyo binti, achia jina huyo bibi, achia jina la huyo binti mdogo, hilo jina, hilo jina, hilo jina, hilo jina na hilo vazi ninaloona mmemvisha kwenye hilo jina. Haya, panda we bibi, panda, panda, panda. Huyu ataitwa Neema, hataitwa kwa hilo jina. Leo ni moto, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, ondoka, ondoka, piga kelele, ondoka. Ndio hilo jina mlilifunga kwenye mti, leo ninaliachilia moto. Hilo jina leo linaangushwa, leo ni moto, leo anguka, wewe bibi, anguka, anguka, nenda shimoni, toka, touch ni moto, touch moto ni moto, risha darabako. Wewe bibi, haya malizika. Wewe bibi malizika, bibi malizika, bibi malizika, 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 toka ribo shanda labako. Achia, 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 achia maisha yake. Toka, chomoka, toka, toka, toka. Korobo shanda labako. Ndio, malizika, malizika. Aga, aga jivue hilo jina mnalomwita, hilo jina mnalomwita ng'oka, hilo jina mnalomwita, hilo jina mnalomwita nao, toka. Ndio, ni moto, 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 moto. Shikeni huyu, mnamwacha anazunguka. Chomoka kwa moto. Wewe mzimu, mizimu ya mabibi, wewe uchawi ni moto, leo ni moto. Hiyo madhabahu unaipasua, hiyo madhabahu unaipasua, hiyo madhabahu unaipasua, hilo agano leo ninaliharibu, leo ninaliharibu hilo agano, leo ninaharibu, leo ni moto, leo ni moto, leo ni moto. Hatua hizo ni moto, moto kwenye hiyo miguu, moto kwenye hiyo tumbo, toka leo nakuja, piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka, toka kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto wa damu ya Yesu. Orosha risi yamani rekendele bashanda rabaka rikokondara masiki riendele basanda rabako rinda ramandara babaika rendele basiri yamanda. Jesus, aya toka, ng'oka, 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 aya ng'oka, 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 chomoka, ng'oka, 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 chomoka, ng'oka, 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 chomoka, ng'oka, ng'oka, achia maisha yake, ng'oka, achia maisha yake, toka pepo, toka, toka, kemea hii ngoma, kemea. Jesus, kemea. Riroshanda labako, rimandara basiki, riendele bashanda labako, ripokokonda labasiki, riendele mandari masaiki, korobosh, kwa jina la Yesu. Riski, rinda yamba, shekeonda labasi, manda ya bako, rindele mando, riosaka, rolanda labako, rendirianda labako. Jina lako lilipelekwa mahali popote. Ninaliona hilo jina makaburini, hilo jina makaburini, hilo jina kwenye hayo makaburi. Wameleta visasi, wanapigana na wewe, wanataka muachane. Hilo jina moto. Jesus. Piga kelele na ondoka, piga kelele na ondoka, piga kelele na ondoka. Haya, achia, achia hayo maisha, achia, achia, toka, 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 toka. Ondoa hilo, toka. Leo ni moto, leo ni moto, leo ni moto. Jina lapita majina yote, ni jina la Yesu.
Yapo majina
Yalikuwepo, lakini jina Yesu linaishi. Jina lapita majina yote, Pigie Yesu makofi.
Ni Yesu, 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 Yesu, oh, ni Yesu.
Pigie Yesu makofi. Na kuomba mtumishi wa Mungu uje mbele tukuombee. Pigie Yesu makofi. Kila mtu sema asante Yesu, asante Yesu. Kila mtu sema tu asante Yesu. Endelea tu ukiwa asante Yesu. Asante Yesu. Unaweza ukakaa huko unasema asante Yesu. Asante Yesu. Hebu mshukuru, usione kawaida. Hivi nyie mbona mnakuwa watu wa ajabu? Shukuru tu wewe. Kuanzia leo ninakutamkia kuonekana. Kuanzia leo ninakutamkia kujulikana. Kuanzia leo mahali ambapo ulishindwa utapita. Jina lako halitakwama mahali. Jina lako halitakwama mahali. Yale maono yako yanaenda kukamilishwa. Hautaungaunga. Hautaungaunga. Hautashindwa walipoishia baba zako. Hautaishia walipoishia mama zako. Wewe umeinuliwa. Wewe ni wa juu. Wewe ni wa juu. Pokea kibali. Pokea heshima. Hizo baraka ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Ndio. Jina lako litajulikana. Utaingia mahali ambapo hujawahi ingia. Kuna watu unakaa kawaida, lakini naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Utaingia mahali ambapo hujaingia, na watoto wako wataitwa heri. Hautapoteza, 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 hautapoteza. Utaitwa heri, utaitwa heri, utaitwa heri. Biashara yako itapita, utajulikana, utaenda mataifa. Hilo ninainua, hilo ninainua. Kurusha Ajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu, sifuni jina lake. Huyu Yesu ametenda maajabu, huyu Yesu ametenda maajabu, huyu Yesu ametenda maajabu, sifuni jina lake. Kuna watu wanaenda kuinuliwa sahi. Ninaona wametuma malaika wanakuinua mwanangu, wewe uliyelia, binti Sayuni, uliona umeachwa. Ninasikia habari njema, watu wanataja jina lako, jina lako linajulikana, wanaita jina lako, wanaliogopa jina lako, hilo jina, hilo jina. Oh, Horebu, Horebu, umewapita majumbe wote kwa ukuu. Horebu, Horebu, ndani yako matunda yanaenda kuonekana. Makabila na mataifa watakupandia wewe Horebu, hakuna wa kushindana na wewe. Horebu, jina lako linaenda kufahamika. Horebu, jina lako hakuna wa kujizuia. Horebu, jina lako linapita mipaka, linapita mipaka, linapita mipaka. Watashindana lakini hawatashinda. Na wewe ukiwa ndani yako, na wewe ni mshindi. Korosh. Kuna majina ninayaona sasa yalikuwa yamewekwa mahali, yamewekwa mahali. Hayo majina yamekuwa moto. Hayo majina ninayaona yamekuwa moto. Hayo majina yamekuwa moto. Hayo majina yamekuwa moto. Hayo majina yamekuwa moto. Ya. Hayo majina yamekuwa moto. Yamekuwa moto. Ya. Yamekuwa moto. Kuruhushi hayashikiki. Hiyo bahari inaachia. Ninaona jina liko kwenye ziwa, ninaona jina kwenye kaburi linatoka, ninaona jina kwa mganga linatoka, kwa mganga, kwa mganga, kwa mganga, linawaka moto. Leo wanakuachia, leo wanakukimbia. Hiyo nyota yako inaachiwa, inaachiwa. Hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota ya utajiri, hiyo nyota ya mafanikio leo pokea. Kurusha kwa ajili yako. Ananiambia hata nyamaza, hata nyamaza kwa ajili ya jina lako, hata tulia, hata tulia, hata tulia, hata tulia hadi haki yako imepatikana. Na huu mwaka ni mwaka wako, ni mwaka uliokubaliwa na Bwana, ni mwaka wa heshima, ni mwaka wa ushindi, ni mwaka wa kujiliwa. Kurush. Kuna vitu vinaumbika. Kuna vitu vipya vilikufa, naona vinazaliwa, naona vinazaliwa, naona miti iliyokauka inachipua, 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 inachipua. Mti uliokatwa, huo mti unaota tena, hilo shina linazaa, linazaa, unarejeshewa. Korosh.
Bwana wewe waweza, Bwana wewe wafanya, Bwana wewe
Kama zipo, natamani utaiandaa sadaka, utaileta Jumapili nzuri kwa ajili ya jina. Huwa wanatolea sadaka majina. Yaani hao unaowasikia wanaitwa wakina fulani duniani, huwa wanatoa kafara nyingi sana kwa ajili ya jina. Kanuni ni ya Mungu. Tumeomba ni hatua moja. Sadaka inaenda kukamilisha na inaenda kuachilia damu ya Yesu kunenea mema hilo jina. Usitoe tu ya kawaida. Kama unaitoa ya kawaida na thamani ya jina lako unataka liwe la kawaida, lakini kama unataka jina kubwa, jina kubwa, jina kubwa kwa ajili ya mambo makubwa, of course hakuna jina kubwa kuliko jina la Yesu, lakini achilia na sadaka ya thamani ili kulifanya jina lako liwe na thamani kwa kile Mungu alichokubariki kwacho, kwa kile ambacho Mungu amekubarikia kwacho. Usiende kukopa, sadaka ikopwe. Yuko alitoa sarafu mbili, lakini ndio alikuwa nayo sehemu ya mwisho. Mungu anaona inatoa ya thamani kulingana na unavyotaka uthamani wako. Hapo si mimi, ni wewe, ila jina lina gharama. Najifunze kila mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi kuachilia sadaka kwa ajili ya jina lako. Fanya ule zoezi, utaona unaombea jina lako, unalitamka, alafu unaliambatanisha na sadaka. Hilo jina litakuwa untouchable. Hakuna mahali watakaa kwenye kikao wakalijadili wakawa salama. Hakuna mahali watakaa watabadili uharibifu, kutakuwa salama. Lazima litageuka, lazima litageuka. Naomba upite uje uchukue bahasha, sijui kama zinatosha. Leteni bahasha nyingine, hizi hazitoshi. Naombeni bahasha nyingine. Unaweza ukachukua na bahasha ukaweka kwa ajili ya watoto. Toa kwa ajili ya jina lako, lakini kama una watoto weka kwa ajili ya watoto. Na kama una biashara utachukua kwa ajili ya biashara yako. Chukua ya kwako, kama una mradi wako, kama ni biashara yako au masomo yako utatoa. Naomba bahasha viongozi, naombeni bahasha. Naombeni bahasha. Msije mkafanya nitamke maneno magumu kwenu. Naombeni bahasha. Zinakuja, nimeambiwa zinakuja. Nyosha mkono tuombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huko atakapoenda kufanya huduma. Baba mwema, ile kazi siyo ya kwake, anayoiendea ni ya kwako, kwa sababu ulisema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili na kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo, huku tukiwabatiza na kuwafundisha kweli yote. Nami ninaomba ile neema yako na kibali chako, ili akainene Injili kama ipasavyo kunenwa, Injili iletayo wokovu na toba, Injili itakayopiga kelele ndani ya mioyo ya watu. Nami Bwana ninakushukuru kwa sababu ya huu mlango ninauona mbele yangu mkubwa wa kufana ambao unafunguliwa kwake. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye hilo lango ili avuke zaidi ya hapo, avuke zaidi ya hapo.
Ninainua kabila za watu kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili ya mahitaji yake. Yako maono aliyonayo, e Bwana. Nami Mungu ninaomba ukatende. Asante kwa ajili ya hiyo gari ambayo Bwana imeandaliwa kwa ajili yake. Nami ninaomba ukaseme na yule mtu ambaye yamkini ulisema naye lakini alishupaza shingo. Riko nebasi rimo riandarabako remandarabakoria rika yandarabasiki riomonda yabako yatosha. E Bwana, mtumwa wako Joshua ulisema umri unazidi kwenda na bado hajamiliki ambayo ulikuwa umemwandalia, nawe Mungu ulifanya njia. E Bwana, ninaomba ile ni baraka wakati huu, ile iliyozuiliwa na zile madhabahu za asili ya kwao. E Mungu, ninatangaza nguvu ya damu ya Yesu, ninamvusha mahali hapo katika jina la Yesu. Sante Bwana, kwa maana utatenda makubwa kuliko tuyaombayo na tuyawazayo. Amen. Bariki. Haleluya. Tuna vitabu hapa, tuna sample. Kuna hiki, acha maigizo, acha kuigiza wokovu na utumishi. Maigizo waachie waigizaji. Tabia 15 za watumishi waigizaji na tabia 15 za watumishi wa kweli. Kuna hiki hapa. Mimi ni mmoja wa wateja wake, na unapookoka jifunze kupenda. Bei gani vinauzwa?
Vile vya Kiswahili 5,000 5, vile vya Kiingereza 10,000.
Kuna vya Kiswahili 5,000, vya Kiingereza 10,000. Kuna kingine kinaitwa Kibali ni Mlango wa Kufika Mbali. Alafu kuna hivi hapa, kuna It's with the Sneers. Huyu Aaron nani? Chambers. Loving Like Jesus. Kuna hiki 42 second, the Jesus Model for Everyday Interaction. Kuna hichi A Compassionate Heart. Bwana asifiwe. Ninaomba lengo ni hili, tumpe mkono mwenzetu, mkono wa shirika. Tambua hicho, kuna baraka kubwa unaposukuma injili kwenda mbele. Aliponishirikisha mchungaji, ninaomba nifike hapo ili niweze kuwakilisha hizi kazi nipate nauli. Nikaona kwa kuwa ni jema na lina baraka. Siku zote unaposikia kutoa, ujue Mungu anakupeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Safari yako ni lini? Leo jioni. Basi ninaomba ndugu yangu mpendwa mwenzangu, hebu ufike uje uchukue kitabu. Karibu wewe ambaye utampa mkono wa shirika, naomba ufike hapa uje uchukue kitabu. Karibu, karibu. Te.